Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa. Kwanza nitumie nafasi hii kuwatakia kheri wanafunzi wote wanaofanya mtihani wa primary school na niwatakie kheri specifically wanafunzi wa halmashauri ya mji wa Nzega, na matumaini yangu ni kwamba mwaka huu watafanya vizuri kama walivyofanya mwaka jana kuwa halmashauri ya saba kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, mimi nitumie nafasi hii kuipongeza serikali kwa dhati kabisa na nimpongeze waziri. Sekta ya elimu inahitaji transformation na transformation tunazofanya ni hatua kwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishwaji wa Teachers Professional Board limekuwa ni wazo na ni jambo ambalo limekuwa kwenye mjadala kwa muda mrefu, na jambo hili linampa mamlaka waziri. Bodi hii kwa muundo wetu wa kiutawala katika nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, anayesimamia utawala na uendeshaji wa walimu ni waziri wa TAMISEMI, lakini anayesimamia sera ni waziri wa elimu. Uwepo wa Teachers Professional Board unampatia waziri wa elimu mkono wa kuweza kuangalia walimu walioko katika shule zetu za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu. Hii itatupatia fursa na kumpa Wizara ya Elimu, mtu anayesimamia sera, mkono wa kuweza kuwasimamia walimu na kuhakikisha kwamba kile ambacho anakitazama yeye kama vision kinafikiwa. Na hili ni jambo muhimu sana ambalo sisi kama wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatakiwa kuiunga mkono serikali kwa dhati kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na conflict na mimi nimesoma hotuba ya dada yangu Susan kwa kina. Ukitazama ameonyesha a lot of gap ya Teachers Service Commission na mswada ulioko mbele yetu ni Teachers Professional Board. Na kumekuwa na maoni na hoja kwamba uwepo wa bodi ya kitaaluma hii ni kuongeza mzigo wa gharama katika nchi. Lakini swali la kujiuliza, kama tunataka kupunguza gharama na kama tunataka kustreamline sekta ya elimu, tujadili mfumo wa D by D. Kwa sababu mfumo wetu wa D by D umemfanya mwalimu kuwa chini ya mkurugenzi, kusimamiwa na halmashauri na TAMISEMI. Ndio maana kuna Teacher Service Commission anayeangalia maslahi ya walimu. Kwa hiyo kama sheria ya Teacher Service Commission ina mapungufu, huo ni mjadala ambao tunatakiwa tuulete, tuutazame mapungufu yaliyopo, tuweze kuirekebisha hiyo sheria, na hilo ni jukumu la Bunge. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeipitia sheria hii. Jambo pekee ambalo nilikuwa nataka niiombe serikali kwenye functions za bodi hii, mojawapo ni kufanya training. Ningeomba kwamba waziri anapoenda kutengeneza regulations, hizi training za muda za kila mwaka ambazo mwalimu anapata ziweze kuwa accounted na kupata score marks ambazo zitamsaidia mwalimu at the end of the year anapoangalia maslahi yake mwisho wa mwaka yaweze kuwa considered katika mapato yake ya mwaka, kwa sababu mwalimu kama kapata taaluma ambazo zimetolewa na bodi yenyewe kwa utaratibu maalum uliowekwa kwa mujibu wa regulation, score marks hizo kama ilivyo NBAA, score marks hizo ziwe na positive impact katika maslahi ya mwalimu ili iwe incentive kwa mwalimu kuweza kujiendeleza. Hili ni jambo muhimu sana likaangaliwe katika regulation. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati anachangia ndugu yangu Serukamba ali raise a very important point ya swala la appointment ya mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi kutokana na sheria anateuliwa na waziri. Na mimi ningeomba kwenye composition, sekta yetu ya elimu ina composition ya aina mbili. Inayo upande mmoja unaoendeshwa na private sector, upande mwingine unaendeshwa na serikali. Kwa hiyo ningefikiri serikali ikatazama composition ya ile bodi, na nimeona kwenye amendment ya Susan Lyimo naye kaweka kwamba tuangalie ni namna gani tunaweza kuwaingiza watu wanaosimamia private sector katika bodi ya profession, wawe na wao na uwezo wa kuwa na representation. Ni muhimu tuangalie namna gani composition hii tunaweza kuadd Into that. Lakini swala la mwenyekiti, Serukamba alisema kwamba mwenyekiti wa board ateuliwe na Mheshimiwa Rais kama zilivyo bodi zingine. Na nimeangalia amendment ya dada yangu Susan, pendekezo lake hajasema kwamba ateuliwe na rais. Alibadilisha to chairman to chairperson. Hakukuwa na issue ya kuteuliwa kwa rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka ni shauri kwamba private sector inasaidia sekta ya elimu. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza kuwaingiza katika composition ya ile board, namna gani uwakilishi wa sekta binafsi uliowekeza katika elimu unaweza kuwemo. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana, hili professional board ya walimu, ningeiomba serikali, bodi hii kutokana na structure na kazi yake ni muhimu mno ikapata resource kwa nia njema, kwa sababu jambo hili litakuwa na positive impact kwenye swala la elimu katika nchi yetu. Lakini isiwe ni end ya kuingiza chanzo cha mapato, hasa hizi fee. Hizi fee, annual fee ambazo mwalimu anatakiwa kulipa for registration. Naishauri na naiomba humbly na waziri na muomba sana, utakapoenda kuform regulations iendane na hali halisi ya kipato cha walimu, ili isiwe kiwango ambacho kitawa discourage walimu kukata hizi leseni. Ni muhimu sana kwa sababu walimu wetu wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kipato chao ni kidogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalizie tu kuipongeza serikali kwa dhati kabisa kwa kuja na mswada huu. Hii ni hatua muhimu sana ya kuleta reform katika sekta yetu ya elimu, na nimpongeze waziri kwa dhati, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Bashe kwa mchango wako mzuri.